Hii siyo asubuhi, ila nyota yako inang'aa. Mamajusi wameisoma kwa sauti kuu, wamekiri kuwa kesho yako ni nzuri. Hawakukuzingatia ukiwa Geita, hawakufanya hivyo ukiwa Namungo, ila sasa front page kwa vipindi vya michezo vitakuimba kwa sauti kuu, hususan ukiwa na msimu bora. Ujio wako unanikumbusha ile kijana aliyesajiliwa mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar. Habari yake ilikuwa nyongeza kwenye habari kubwa. Hawakuimba wimbo wa pambio wakati ule, lakini baada ya miaka 11 ameacha pengo. Sisemi wewe ni yeye, ila namaanisha unaweza ukanakiri historia yake ikawa yako. Jumba unaloingia wameingia wengi kwa mgongo ule ule wa project ikageuka projecto. Hakuna kilichotokea, wakatolewa kwa mkopo, aliosalia benchi ukawa ndio mwisho wao. Mwisho wa siku tukasahau kama tuliwaita vitoto vya maajabu. Hapo ni sumu, japo kuna uzima wa milele. Sio wao wanaua, bali ninyi mnapewa nafasi mjimalize wenyewe. Mlingo, unaenda kufanya nini kwenye nafasi hiyo? Usinijibu, bali tazama ukutani kisha uniambie, hiyo picha unayoiona inafaa kutolewa ukutani iwekwe ya kwako? Huyu aliaminisha umma kuwa kuna sababu ya kwenda kununua beki wa kushoto kutoka nje ya nchi. Aliwafanya wachezaji wa kimataifa wageuke wandondo mbaya zaidi, hata waliosajiliwa upande wa pili walilinganishwa naye na bado akawa mshindi. Kimbunga kilikuwa sehemu ya maisha yake. Waliomsema kila alipokosea aliwajibu si kwa maneno bali kwa mguu wake. Alivaa pipa la presha akazalisha makombe. Anaheshimiwa yeye hadi ukoo wake. Kwa nini wewe? Sauti hii ikutie hasira, unichukie ili unijibu kwa kiwango bora. Dharau hizi za mtandaoni zikukumbushe kuwa wanaamini unaweza ukawa bora, ila mashaka ya kuwa wewe mchezaji sahihi ni makubwa. Chaguo ni lako, Anthony Mlingo. Mungu akupi njia na kupa ramani, njia utafute mwenyewe. Usiendelee kupiga magoti, sema bismillah ukisonga mbele. Usikubali kuitwa Wonderkid, kwani wamechagua jina hilo ili kukuua. Usisubiri waseme tukimpa muda atakuwa bora, bali kuwa bora ili wakupe muda. Sitaki kukukaribisha maana najiandaa kukuaga. Prove me wrong, brother Mlingo.